Hanipendi movie akaka wimbo bwana ni noma sana. Hayo ni maneno aloposti Nandy akisifia wimbo unaoitwa Hanipendi kutoka kwa msanii wake Yammy. Post hiyo imepata maoni mseto na moja kati ya watu maarufu aliyefunguka na kuandika mtazamo wake kuhusu post hii ni Babalevo. Baada ya Nandy kuandika post hii na kuisifia wimbo huu wa Hanipendi kutoka kwake Yammy, track hii imekuwa ni traki nzuri sana kati ya nyimbo ambazo Yammy amefanikiwa kuzitoa, lakini pia Babalevo amejaribu kuikosoa na kusema kwamba msanii wako amepooza kama ugali wa jana, akaweka na emoji za kucheka. Of course Nandy naye akukaa kimya na kuvumilia maneno yaliyosema Babalevo. Babalevo ameonyesha akimkosoa na kumdharau msanii wa Nandy, na Nandy pia akamjibu kwa kusema kuwa tunampenda hivyo hivyo, pua kama pulizo. Majibu haya ya Nandy yaliweza kumuumiza Babalevo kwa namna moja ama nyingine na kusema kuwa Nandy unanishambulia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa bahati mbaya Nandy hakuweza kujibu chochote. Of course Babalevo ni mmoja kati ya watu wanaopenda sana kuongea chochote bila kushirikisha ubongo na bila of course kutafakari jambo lolote lile. Yeye huwa anaongea tu pale ambapo anajisikia kuongea. Lakini pia ukweli ni kwamba Babalevo ni mtu anayeendesha maisha yake kwa kutegemea sana kiasi kikubwa, anategemea sana kufanya kazi ya uchawa. Na officially Babalevo anafanya kazi ya kuisifia kampuni ya WCB, yani Wasafi. Kwa ujumla mara nyingi anamsifia sana Diamond Platnumz, na Babalevo mara nyingi akijitokeza hadharani na kumsifia Diamond hadharani na kusema kwamba yeye ni chawa wa Diamond Platnumz. Video hii niliyokuwekea hapa inamuonyesha Babalevo akipokea pesa kutoka kwa dili alilosaini na kampuni ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya maji inayojulikana kwa jina la Silent Ocean. Babalevo anasema kuwa e Mungu asante sana, maana sikusoma mimi, akawatag Silent Ocean na kusema kuwa Mbeya nitakuja, nitakaa siku 3 hapo kuanzia Ijumaa. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Baada ya kufuata hizo taratibu au hizo hatua zote mbili, basi unakuwa tayari umeshajiunga na familia yetu ya Bongo News na utaendelea kupata habari za motomoto kutoka kwetu Bongo News. So far so good. Ukweli ni kwamba msanii wa Nandy anayejulikana kwa jina la Yammy TZ anaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye digital platforms mbalimbali ikiwa ni pamoja na Spotify, Boomplay na YouTube. Kwa upande wa ngoma zinazo trend worldwide au dunia nzima, ngoma ya Yammy inayoitwa Namchukia imeshashika nafasi ya 57, wakati wimbo wa Yatapita kutoka kwa Diamond Platnumz imeshika nafasi ya 10 kwa upande wa video zinazofanya vizuri zaidi duniani kote, huku audio ya wimbo wa Yatapita kutoka kwake Diamond Platnumz ikishika nafasi ya 50 kwa upande wa audio zinazofanya vizuri zaidi duniani kote. Of course Nitongoze kutoka kwa Rayvanny na Diamond Platnumz imefanikiwa kushika nafasi ya 53 kati ya nyimbo zote zinazofanya video zote zinazofanya vizuri zaidi duniani kote, huku video ya Rose Muhando inayoitwa Kama Mbaya Mbaya imeshika nafasi ya 56 kati ya video zote zinazofanya vizuri zaidi duniani kote. So far so good. Huu ni mwanzo mzuri zaidi kabisa kwa msanii Yammy TZ, kwa kuwa si jambo la kawaida na sio rahisi kwa msanii chipukizi kuingia katika trending za dunia nzima ndani ya tasnia ya muziki ndani ya muda mfupi ambao ameweza kutambulishwa. Mimi na sign out, ila tafadhali kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media.